Habari yako, nimetoka kurekodi video ambayo nimeelezea juu ya jinsi ambavyo Iran imezungumziwa katika dini ya Waislamu, hasa hasa hadithi ya Mtume Muhammad. Na video hii sasa nakwenda kuelezea jinsi ambavyo Iran imezungumziwa katika Biblia. Sasa kwa wale ambao mmekosa ile video ambayo nimeelezea Iran ilivyozungumziwa na Mtume Muhammad katika hadithi, basi fuatilieni video yangu iliyopita, kama ni YouTube au kama ni TikTok au Instagram. YouTube Robin Media na huko kwingine kote Robin Media. Haya, twende sasa katika kitabu cha Wakristo Biblia. Lakini hawa na nitazungumza walipoongelewa na Nabii Isaya. Kwa hiyo kitabu cha Isaya kinapatikana katika Biblia Agano la Kale. Maanake ni kwamba hii ni Biblia ambayo iliandikwa kabla Wakristo hawajatengeneza Ukristo. Kwa hiyo hii ni Biblia iliyoandikwa, hiki ni kitabu kilichoandikwa katika Biblia ya Kiyahudi Tanakh, ambayo Wakristo wanaita Agano la Kale, kitabu ambacho kilikuwepo kabla ya Ukristo kuanza. Kwa hiyo hiki ni kitabu kilichotumika au kinachotumika na dini ya Kiyahudi ya Judaism. Isaya alikuwa ni nabii wa Wayahudi ambaye pia ni nabii wa Wakristo na ni nabii wa Waislamu. Anazungumziaje Wayahudi? Anazungumziaje wa Iran, sio Wayahudi, kumradhi. Kwanza kabisa mimi ninaitwa Robin Rachel. Isaya 10 mlango wa 5 mpaka wa 6, unaona kwa Isaya anazungumzia wa Irani au Waajemi kama walivyokuwa wanajiita zamani, kama chombo cha adhabu kutoka kwa Mungu cha kuwaadhibu Waisraeli. Isaya 10 mlango wa 5 mpaka wa 6. Alafu ukifungua Isaya 45 kuanzia mlango wa kwanza utaona Isaya akielezea utabiri wake ya wana wa Israeli kukombolewa na Wairani ambao zamani tulikuwa tunaita Waajemi. Unaona, na hii ni story ambayo pengine labda nikuelezee kwa undani. Wairan au Waisraeli walipoanzisha himaya yao walikuja kufanya watumwa. Kwanza waligombana wao kwa wao, himaya zao zikajigawa pande mbili, ukatoka himaya ya Israeli kwa juu na himaya ya Juda kwa chini. Baadaye walikuja kuvamiwa na kwenda kufanywa watumwa, walikuja kuvamiwa na himaya ya Babylon ikiwa inaongozwa na mfalme Nebukadnezar, na wale wa Israeli kule juu walikuja kuvamiwa na himaya ya Assyrian. Kwa hiyo wakaenda kukaa Babylon utumwani kwa muda mrefu sana, wengine wakaenda kukaa kule Assyrian kwa muda mrefu sana. Ndio maana leo hii ukienda pale Israeli, wao Wayahudi kwa Wayahudi huwa wanabaguana. Wanakwambia Wayahudi wale walio kule juu sio Wayahudi kamili, sijui sisi ndio Wayahudi wanabaguanaga wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wale walioenda kule himaya ya Assyrian wengi walizaliana sana na watu wa kule katika himaya ya Assyrian. Umeona? Kwa hiyo Wayahudi unaoona ambao huwa wanajionyesha kwamba sisi ndio wababe wenyewe, mara nyingi ni wale wa kizazi katika himaya ya Juda. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo. Sasa wakafanywa watumwa. Na hapa tulikuwa na kitabiri Isaya ni kwamba japo watafanywa watumwa, lakini watakuja kutolewa, kuokolewa na watakuja kusaidiwa kujengewa hekalu lao kwa mara ya pili, hekalu ambalo lilijengwa kwa mara ya kwanza na Suleimani. Na ule utabiri ukatimia pale Iran. Mfalme alitokea mfalme mwenye nguvu sana, alikuwa anaitwa Cyrus the Great. Yule Cyrus the Great akapambana na hatimaye akaenda kuiteka Babylon na hatimaye akatawala mpaka maeneo hayo ya Wayahudi. Kwa hiyo yeye alipofika pale akawa kama mkombozi wa Wayahudi. Kwa hiyo Wairani waliwahi kuwakomboa Wayahudi kutoka utumwani, wakawarudisha kutoka Babylon kurudi Israel na wakawasaidia mpaka kujenga hekalu lao kwa mara ya pili. Na Wayahudi hao unavyowaona walikuwa wanamuona mfalme wa Iran kama ndo Masihi na walijua ndo Masihi. Kwa hiyo wao wakajua huyu ndo Masihi kwa sababu katujengea hekalu kwa mara ya pili kama babu zetu wakina Isaya walivyotabiri kwamba atakuja atakayewajengea na mpaka hekalu lenu kwa mara ya pili. Kwa hiyo hivi ndivyo Wairan walivyoendaga kuwaokoa Wayahudi na kutawala eneo lao, lakini waliwatawala kwa amani kabisa. Mmenielewa? Kwa hiyo hivi ndivyo Isaya alivyotabiri alivyowatabiri Waajemi au Wairan kipindi hiko. Sasa kuna kitu watu wanachanganya sana, hebu nisikilize hapa. Haya yote haya utabiri niliyoutaja hapa wa Isaya kurudisha watu utumwani, sijui wa Israeli, Hawa ni Waisraeli katika himaya ya Israeli ya kale. Kwa hiyo Isaya, jinsi ambavyo mnamsoma katika vitabu vyenu vya dini juu ya Wayahudi na himaya ya Israeli, sio Waisraeli hawa, ni Waisraeli wa kwenye himaya yao ya kale, na ule utabiri ulishatimia na mambo yameishia huko huko. Kwa hiyo Israeli ambao watu wanaendelea kuisoma kila siku vizazi na vizazi katika vitabu hivi vya dini ni Israeli himaya ya kale ndio inayozungumziwa. Hii Israeli iliyoko sasa hivi ni Israeli iliyoundwa na Umoja wa Mataifa, kwa hiyo ni Israeli ya siasa, na ile Israeli ya kwenye imani mnayoisoma kwenye vitabu vyenu vya dini iliyokuwa ndio inatolewa unabii huu na hawa manabii ni Israeli ya kale. Tuelewane hapo, manake hapo watu wanachanganya madesa kiasi kwamba watu wanajua Israeli hii ndio Israeli ya kale. Sikilizeni, kama ambavyo hawa wa Iran walisimamisha himaya zao enzi hizo za zamani, kama himaya ya Sassanid, kama himaya ya Safavid, umenielewa? Ndivyo na Waisraeli walivyosimamisha himaya zamani kama himaya ya Israeli, kama himaya ya Juda. Na hao Waisraeli na Wairan wote zile himaya zao za kale zilishadondoka. Tunaelewana? Kwa hiyo zile himaya zao za kale, unabii uliofanywa juu ya watu wao katika vitabu vyao enzi hizo wa Iran, kitabu chao kilikuwa kinaitwa Avesta katika dini yao ya Zoroastrianism. Ule unabii ulioandikwa juu ya Wairani wa kale kwenye hizo himaya zao na kitabu chao cha Avesta umeishia huko huko, kwa sababu sasa hivi hii Iran sio himaya za kale. Kwa hiyo na nyie ambao mnahisi Israeli hii ndio ile ya kale, amkeni. Ni sawasawa na sasa hivi Wahehe wale, tuanze kuwaona Wahehe hao ndio wale labda himaya, tuanze kumwona mkuu wa mkoa wa kule Iringa ndio himaya ya Mkwawa, wakati tayari mambo yalishaisha, ikaundwa Tanganyika, ikaja ikaundwa Tanzania, na sasa hivi tuna rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mmenielewa? Kwa hiyo mambo yalishaisha yale ya kale. Kwa hiyo hawa mnaowaona ni wapya. Himaya inayozungumziwa, Israeli inayozungumziwa ni Israeli ile ya kale ambayo imeisha, sasa hivi imebaki historia. Kwa hiyo mkitaka kuleta habari za yaliyotabiriwa enzi zile za kale kwenye Israeli hii iliyoundwa na Umoja wa Mataifa, mtachemka. Hata sisi babu zetu huku Afrika walitabiri juu ya mambo mbalimbali, ila tu hayakuandikwa katika vitabu. Mmenielewa? Na sisi huku babu zetu walikuwa tena ndio wana nguvu za kiroho kuliko hata wale mababu wa Mashariki ya Kati, kwa sababu maisha ya mwanadamu yalianzia Afrika. Kwa hiyo babu zetu waliona mambo mengi sana kuliko hata wale. Sema ya babu zetu hayakuandikwa. Sasa mambo yaliyoonwa na babu zangu mimi wa Kichaga kule Kilimanjaro siwezi kuyaingiza mpaka leo hii nikasema walitabiri Kilimanjaro tutafanya hivi na hivi, wakati sasa hivi pale ule sio, hakuna tena himaya za Kichaga pale. Sasa hivi ule ni mkoa ulioko ndani ya nchi inaitwa Tanzania. Hivyo hivyo na pale Israeli hakuna tena cha Israeli ya zamani, wamechukua tu jina, mmenielewa? Wamechukua, lakini haihusiani na ile Israeli iliyoandikwa kwenye Biblia. Kwa hiyo mnatakiwa muamke, muache kuishi maisha ya zama za kale, muamke, mjue kwamba kuna Israeli mpya, kuna Irani mpya, kuna Tanzania mpya. Zile himaya zote zilishadondoka na utabiri ule umebaki wa kale. Mnachokisoma katika tabiri ya Biblia dhidi ya Israel ni tabiri za kale na zilishatimia, walishajengewa hekalu, walishafanyiwa nini, zote zilizokuwa zinatabiriwa juu ya Israeli ya kale zilishatimia zikaishia huko. Ndio maana kwenye Biblia hamwezi kukuta tena mmeandikiwa kwamba Israeli sijui itatawaliwa na Waturuki, itatawaliwa na Waingereza, itaundwa nyingine na Umoja wa Mataifa. Vyote hivyo hamwezi kukuta vikaongelewa, kwa sababu haya ni mambo mengine ya Israeli mpya. Israeli ya kale ni ya kale, Irani ya kale ni ya kale, himaya zao wote hao zimeshadondoka. Hatuwezi kuangalia mambo ya Irani ya kale tukaja kuangalia sasa hivi eti kilichotabiriwa juu ya himaya ya Irani ya kale ya Sasani au himaya ya Irani ya kale ya Safavid tulinganishe na serikali hii ya sasa hivi kina Ayatollah, ni kitu ambacho hakiwezekani. Wa Afrika. Mimi ni Robin Rachel.